Niseme asante na karibu tena kwa wakati mwingine ndani ya Uhondo Michezoni, tukipata fursa ya kwenda kuyatazama yale ambayo yamejiri katika upande wa michezo, tukitazama taarifa mbalimbali ambazo zimetikisa katika nyanja zima ya kimichezo. Na hii ni Uhondo Michezoni. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, lakini niite top scorer right footer, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni. Sawa, na tuanze kutazama zile taarifa ambazo tuko nazo katika upande wa michezo, lakini hakikisha tu unakuwa karibu nasi mara unapo taarifa yoyote, ama unaweza kucomment chochote kile ambacho unaweza kucomment kupitia taarifa hizi ambazo nakudavulia hapa ndani ya Uhondo Michezoni, ambazo nakupitishia hapa hapa ndani ya UhondoTV kupitia Uhondo Michezoni. Una nafasi ama fursa ya kuweza kuchangia kupitia comment yako ambayo utaandika hapo na hapa hapa YouTube, lakini pia unayo nafasi ya kulike. Na moja kwa moja tuanze kutazama zile taarifa ambazo ninazo katika Uhondo Michezoni, na tuanzie kule katika mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo klabu hiyo kupitia kwa uongozi wake umetangaza kutambulisha jezi mpya ambazo itakwenda kutumia msimu mpya wa VPL na mashindano mengine msimu 2020 2021. Na hiyo taarifa imetolewa na Yanga kupitia kurasa zake mbalimbali ambazo inatumia kama sehemu ya mawasiliano ndani ya mitandao ya kijamii. Kesho tarehe 11 Septemba itakwenda kuzindua uzi wake mpya ambao itatumia ndani ya msimu mpya wa ligi kuu na mashindano mengine ambayo timu hiyo itaweza kushiriki. Ligi imeanza hapo wiki iliyopita na Yanga wao wameingia kuanza katika msimu mpya ambapo walicheza na Tanzania Prisons wakiwa hawana uzi mpya, kitu ambacho kimekuwa tofauti na misimu yote ambayo imepita, na timu kadhaa kama Azam, Simba wao wakitambulisha uzi wao mpya ama jezi zao mpya kuzitumia, na tayari wamekwisha kuanza kutumia. Yanga wao kesho ndio watakwenda kutambulisha, na huenda katika mchezo wao Jumapili dhidi ya Mbeya City huenda wakatumia jezi zao mpya ambazo watazindua hapo kesho. Na tuachane na taarifa hiyo, mara hii ninayo taarifa nyingine ambayo inamhusisha nahodha wa kikosi cha taifa ya Tanzania Taifa Stars Bwana Ali Samatta. Kumekuwa na taarifa nyingi ama story nyingi ambazo zinamhusisha yeye kuondoka katika kikosi cha Aston Villa, timu ambayo inammezea mate Besiktas ya Uturuki ndio ipo karibu kumnasa nahodha huyo wa Taifa Stars na mshambuliaji wa kikosi cha Aston Villa. Maisha yamekuwa magumu pengine kwa Bwana Ali Samatta, na tunaona timu mbalimbali zinamwania, na inawezekana huenda ikawa ni dili ambalo likafanikishwa na timu hiyo ya Besiktas ya Uturuki kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo wa Kitanzania. Nini ambacho kitatokea kwa Bwana Ali Samatta? Nawe pia una nafasi ya kuweza kucomment hapo kuhusiana na taarifa hii ya Bwana Ali Samatta kuhusishwa kuondoka katika kikosi cha Aston Villa na huenda akauzwa, lakini ingawa bado ana mkataba muda mrefu ambao ameusaini na mpaka sasa hivi amekwisha kutumia takriban nusu ya mkataba katika mkataba ule wa miaka 4 ambao aliusaini na timu hiyo ya Aston Villa. Kutoka huko nchini Uingereza, tuachane na taarifa hiyo ya Bwana Ali Samatta. Tunayo taarifa nyingine ambapo ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara VPL inakwenda kuendelea tena weekend hii kuanzia Ijumaa, ambapo mechi kadhaa zitapigwa, na Jumamosi mchezo ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri kule mkoani Morogoro ni Mtibwa Sugar watakaribisha Simba katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro katika mchezo wa pili ama raundi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Na tayari kikosi cha Simba kimekwisha kuwasili ndani ya mji huo wa Morogoro kwa ajili ya mchezo huo wa hapo Jumamosi dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba mpaka sasa ana alama 3 huku Mtibwa akiwa na alama 1, na wote tayari wamekwisha kucheza mchezo mmoja mmoja. Simba akiwa amecheza mchezo mmoja ugenini na kwenda kucheza mchezo wa pili ugenini, wakati Mtibwa Sugar yeye akiwa amecheza mchezo wa kwanza nyumbani na huu mchezo wa pili anakwenda kucheza nyumbani katika ardhi ya Morogoro. Sawa, tukiachana na taarifa hiyo ya Simba kuwasili kule mkoani Morogoro, mara hii nikusogezee taarifa nyingine ambayo ninayo katika ukanda mzima wa Uhondo Michezoni, na hii taarifa ambayo inanirejesha kwao sasa wanajangwani tena kwa taarifa ambayo wako nayo, na hii ni taarifa ambayo inahusu Yanga kuelekea katika mchezo wao wa Jumapili dhidi ya timu ya Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya. Sasa kuelekea mchezo huo, uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla yeye ameweza kuibuka na kusema kuwa amesema kuwa kuna wachezaji ambao hawakupata nafasi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na hiyo haimaanishi kwamba wao si wazuri, bali ni kwamba hawakuwa sawa baada ya kukosa mechi kadhaa za ushindani kwa muda mrefu. Ameweza kusema hivyo Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inajinoa kwa ajili ya mchezo wake wa Jumapili, ikiwa ni mchezo wa pili wa VPL katika raundi hii ya pili. Na mchezo wa kwanza Yanga aliweza kupata matokeo ambayo si mazuri kwao, yaliyoweza kuwapa alama moja tu katika mchezo huo, akitoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa Yanga wanayo nafasi ya kwenda kurekebisha makosa na kuahidi mashabiki wao kile ambacho pengine walikuwa wanakitarajia ndani ya msimu huu kutokana na usajili ambao wamefanya, lakini pia maandalizi ya kikosi ambacho wamekuwa nacho na wamekuwa kinasimu mara kwa mara kwamba safari hii wamefanya usajili mzuri tofauti na misimu kadhaa ambayo imepita hapa karibuni. Taarifa hiyo inanihitimishia kwenye kupitisha kutazama zile taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimejiri siku hapa leo. Tunafahamu yapo mengi, lakini hayo ni machache tu ambayo nimeweza kukusogezea ndani ya Uhondo Michezoni. Kumbuka Uhondo Michezoni inakujia kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi. Unayo nafasi ya kuchangia chochote kile kupitia Uhondo Michezoni kutokana na taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kupitishia. Niseme sina la ziada tena ndani ya Uhondo Michezoni. Asante sana kwa wote ambao mmeweza kuitazama kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo nimeweza kufikia tamati. Tukutane tena wakati mwingine. Nikumbushe tu jina langu naitwa Emmanuel Charles, lakini pia ukipenda niite Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Kimichezo nafahamika kwa jina hilo. Sawa, asante, tukutane tena wakati mwingine ndani ya Uhondo Michezoni.